Bro. Samahani bro. Bro, naomba unisikilize. Yaani wewe si niseme niliwaambiwa ya kweli ama si ya kweli, lakini naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Bro, ninakuheshimu. Sawa? Na usitake heshima niivunje kwako wewe. Sawa? Ninawasikia kwamba wewe wa kutoka na mtu wangu mimi. Wewe unajua nimetoka na wapi mimi? Tokea primary, sekondari. Alafu wewe boy unanichukuliaje mimi? Unamfungia mtu wangu ndani? Kweli? Boy, mimi nadhani unijui. Mimi nadhani unijui. Mimi nitakuja kukuzingua ujue. Nitakuja kukuzingua boy. Ah.
Sawa sawa. Sasa kwa nikuulize swali kijana. Ulishawahi kusomea mapishi?
Ehe. Nakusikiliza.
Nina haki bwana ya kuuliza. Nina haki ya kuuliza. Nahitaji nijibiwe, nina haki hiyo. Jamani, nina haki.
Unanijua vizuri?
Nina haki.
Bro, unanijua vizuri? Naomba uongee kwa kina, unanijua vizuri?
Haya, swali la pili. Swali la pili. Ulishawahi kusomea masuala kufuafua nguo gesti?
Ah. Boy, hebu mbona unataka kunichanganya? Mbona unataka kunichanganya wewe? Mbona unataka kunichanganya mimi? Mbona unaniharibia mada hapa katikati? Usilete comedian bwana. Sawa?
Nina haki ya kuuliza, nina haki ya kuuliza, nahitaji nijibiwe. Vipi bwana? Mimi sipendi mambo, sipendi kabisa. Vipi? Vipi?
Kwa hiyo unatakaje?
Nijibu. Nijibu. Nataka nijue ulishawahi kufanya kazi guest ya kufua mashuka?
Mimi. Mimi. Oya. Boy, nakuheshimu. Sawa? Afu usinichukulie unavyoniona mimi hivi. Boy, nitakuja kukuzingua. Nisikilize. Upishi, kufua, hivyo vitu hivi kwanza ukiangalia appearance yangu naweza nikasomea vitu kama hivi. Bro, nakuomba. Nakuomba.
Sawa. Sasa mimi bwana yule demu wako alinifuata. Akanitongoza na nikamwambia mimi wewe nitakununulia vitu muhimu sana katika maisha yako.
Kutongoza wewe.
Hii kanitongoza.
Yaani vitu vingine vinachekesha, vinakuwa kama sasa macomedian sasa.
Amenitongoza.
Kutongoza. Okay, poa, eh?
Nikamwambia nitakununulia Alteza. Nikamwambia hii Alteza utakuwa nayo sokoni. Nikamwambia nitakununulia Crown. Na kuna gari moja mpya imetoka new model inaitwa Diesel. Kaa vizuri na wewe demu wako. Kaa vizuri na wewe demu wako. Zungumza naye. Kwa sababu sisi hatutaki mambo ya kijinga. Mimi mtu mzima bwana. Kwa nini unasimamisha hapa?
Hebu basi nisikilize, nisikilize. Nisikilize.
Niache bwana.
Nisikilize basi kwanza.
Niache.
Yaani wewe una uwezo wa kuchukua Alteza, kununua Alteza, una uwezo, yani appearance yako ni haiendani na hivyo vitu. Wewe ni muongo mnafiki. Sawa? Una uwezo kumiliki mwanamke kwa vitu hivyo. Sawa? Alafu wewe sikia, wewe mshamba. Wewe mshamba. Alafu mimi usinichukulie unavyoniona mimi hivi. Sawa? Mimi nitakuja kukuzingua. Mimi sio brother man, mimi sio mpaka poda unavyoniona hivyo. Unachukua mimi leo mvaa pule tunavyonichukulia, usinichukulie hivyo. Siko namna hiyo. Bro, jiheshimu.
Chawa, chawa.
Jiheshimu. Usiniambie chao. Jiheshimu. Nitakuja kukuzingua. Mimi sio mtu mzuri. Sawa?
Sawa.
Zingatia hayo. Nitakuja kupasua kichwa chako.
Hii ya Rabbi. Yaani nilikuwa nataka nifanye tukio kubwa. Tukio ambalo lingesababisha Tanzania nzima nionekane kwenye YouTube, Instagram, Demona angeniposti. Miradi yayo. Sio miradi yayo. Ningepostiwa. Ya Rabbi, nashukuru umeninusuru Mwenyezi Mungu. Ningempiga ngumi nyingi ule mtoto. Yaani wewe. Demu wako kaja mwenyewe ana shida shida zake. Mimi nimemnunulia magari bwana. Usinichukulie mambo ya ajabu ajabu. Stupid people. Vipi? Nasema hivi, njoo sasa. Kama unaniweza njoo. Njoo. Shenzi kabisa. Stupid.
Bwana shemeji, bora umekuja nyumbani.
Yaani hapa nyumbani ni moto unawaka. Moto unawaka kabisa, hakuna amani kabisa, hakuna furaha, yani hakuna upendo, hakuna maelewano. Mimi nimechoka shemeji. Yaani nimechoka kabisa, moyo wangu umeshakataa. Rafiki yako amebadilika sana. Sana. Kiukweli nimechoka.
Lakini shemeji, chanzo cha hayo yote ni nini kwa mtazamo wako labda?
Kiukweli sijamfumania na mtu, ila nahisi kuna mtu yuko naye. Yaani mimi mme wangu namuelewa vizuri sana. Niko naye muda mrefu, namjua kuliko maelezo. Yaani jinsi alivyo anaonekana atakuwa na mwanamke kabisa, na ndiye anayemfanya abadilike ndani ya nyumba. Muda wote anakuwa waru, muda wote anakuwa kama kachanganyikiwa changanyikiwa. Yaani ana mwanamke tu inavyoonekana. Sasa shem, mimi nimechoka kwa sababu tunakaa chini tunaongea, lakini anakuwa yuko juu, hataki kuelewa, akielewa kidogo baadaye anarudia tena, maelewano hakuna. Mimi nimechoka shemeji yangu wewe.
Shemeji, pole sana. Lakini kama unajua au unahisi kwamba na mtu, je, ushawahi kufanya tafiti ukafikiria kwamba ni kitu gani kinapatikana nje na kipi kinakosekana ndani mpaka yanatokea yote hayo?
Yaani shem, nimekaa chini na mme wangu, nimejishusha, ila yeye bado anakuwa yuko juu. Nimejaribu kuongea naye kwa hali yoyote ile, si kwa kusimama, si kwa kukaa, lakini ni mgumu kuelewa. Yaani mpaka uone mimi nakwambia shemeji yangu nimechoka, ujue nimechoka kweli, maji yako hapa shingoni. Yaani mme wangu hataki kuelewa lolote, akili sio yake.
Kiukweli kwa hayo unayonieleza inaonekana kweli amebadilika. Kamefikia hatua ya kukutukana tena mke wake, ya kukudharau. Jamani, mlivyokuwa mnapendana sisi wote tukasema tuige mfano kutoka kwenu, leo imekuwa hayo.
Yaani unajua shemeji, kuna wakati nilikuwa nakaa nawaza, nasema mimi au kwa sababu mme wangu mimi nimemzidi umri ndio maana ananifanyia haya yote. Lakini nikakaa chini nikachekecha akili yangu nikaona hapana. Mbona zamani hakuwa hivyo, alikuwa na mapenzi tu, hakujali habari ya umri wala nini. Na mapenzi sio umri shemeji.
Niko hivyo shemeji.
Mapenzi ni kupendana nyinyi wenyewe.
Ni kweli.
Lakini sasa hivi shemeji nimechoka. Yaani nimechoka. Yaani nimejitahidi kwa nguvu zangu zote kumbadilisha mme wangu, lakini imeshindikana, habadiliki. Yaani nimechoka shemeji yangu wewe.
Shemeji, wala usiwaze, hiyo ni dhana potofu. Siku zote kumbuka, ng'ombe hazeeki maini. Alafu mbona shemeji yangu bado uko kwenye namba yako tu, bado unang'ara. Hata kama nakukataa leo, wapo watu watakao kupokea, lakini hatuombei hayo. Ila ni kuahidi kitu kimoja. Mimi kama rafiki yake na mimi kama shemeji yako, nitaitumia nafasi yangu, nitazungumza naye, nina imani atanielewa, kwa sababu ni jamaa yangu, lakini pia ni kama ndugu. Lake lake, lake langu, langu lake, tunashirikiana. Kwa hiyo nitazungumza naye kwa hali ya utulivu, lakini pia shemeji, na wewe naomba uendelee kuzungumza naye. Tena unapozungumza naye usitumie sauti ya jazba, kaa kwa upole, mwelekeze, kwa sababu kumbuka wewe unakaa naye akiwa mtupu na akiwa na mavazi. Kwa hiyo ukizungumza naye anaweza akakuelewa wewe zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Lakini pia na mimi nitatoa mchango wangu, nitazungumza naye na mwisho wa siku naamini atabadilika.
Sawa shem, basi shemeji, acha mimi nikuandalie chakula.
Shemeji bwana. Sawa.
Ah.
Bwana ndugu yangu, kwanza mimi nashukuru kwa kuitikia wito. Lakini pia nashukuru tena kwa mara ya pili leo umekuja ukiwa uko timamu. Yaani uko fiti. Bwana, mimi shemeji aliniita nyumbani pale kwako. Baada ya kufika pale, lakini shemeji ana malalamiko ambayo amenifikishia. Malalamiko yenyewe ni kwamba yanakuhusu wewe. Bwana wewe saizi umebadilika sana. Bwana wewe saizi ni wa vipigo, wa matusi.
Pamoja na unyanyasaji kiujumla. Mimi nikamwambia shemeji, Bwana Bacho mimi ni ndugu yangu, ni kaka yangu, ni ndugu yangu, ni jamaa yangu. Kwa hiyo nitashauriana naye au nitamwelekeza kwamba hili unalolifanya unakosea. Shemeji akaniambia basi sawa, nikaa na ugali pale, nashukuru. Ninachotaka kukuelekeza ndugu yangu, haya maisha sasa hivi sio maisha ya ndondi. Huu wakati uliopo ni wakati wa kusaka shilingi. Sasa hivi ni kufocus maendeleo. Masuala ya vipigo, masuala ya matusi, sijui kejeli, sijui nini, hayo hayana maana yoyote zaidi ya kuchelewesheana muda. Kwa hiyo ninachokuomba kaka, jaribu kubadilika. Kama hapo awali ulikuwa ni mume bora kwa shemeji pale, kwa nini sasa hivi usiwe mume bora, uwe bora mume? Kwa hiyo nakuomba ubadilike ndugu yangu. Badilika, maisha yaendelee. Furaha itawale nyumbani. Mbona umepata mke mzuri sana? Mbona shemeji bado pisikali yule, namba yake moja na ng'ara mtoto. Unakwama wapi kaka? Badilika ndugu yangu.
Mimi nimekuelewa. Na nimekuelewa sana ndugu yangu.
Nashukuru.
Lakini usichokijua, mimi pale naishi na bibi. Yaani kuna kipindi kabisa nakaa nahisi naishi na bibi. Ndugu zangu, marafiki zangu wengine wananiambia yule ni bibi. Sasa mimi kiukweli nashindwa kabisa, nashindwa kaka. Nashindwa.
Hapo ndipo napojidanganya sasa. Kama umeamua kuendesha familia yako kwa mawazo ya watu, hapo unapotea. Kwa nini maneno ya watu ya kunyime furaha, ya kukosesha amani? Yaani watu wanakuambia mkeo ni bibi, naona beba kweli mkeo ni bibi. Mkeo anakunyenyekea, anakuhendo, anakupa kila kitu kwa zama hizi. Halafu nasema kwamba ni bibi. Sasa unakokwenda siko. Kama unakataa kuishi na bibi, utataka uishi na mjukuu, atakuendesha kama toroli. Hiyo furaha unaoipata kuna wenzako pia wanaitafuta kaka. Unapotea, tena unapotea haswa.
Yaani ndugu yangu, upo kama Dida bwana. Hongera. Yaani unaongea kama Dida kwa sababu pale namuona Idris Kitaa, namuona yule jamaa naye katika miuno yule. Alafu nakuja pale kwenye sehemu ya kile kiti kile namuona ndio Dida. Sasa Dida pale namtoa na kuweka wewe, kwa hiyo unakuwa Dida mkubwa. Hongera bwana.
Nashukuru kwa matusi yako.
Mashallah.
Ila hayo ni matusi kama matusi mengine.
Sasa sikiliza bwana. Hauna mamlaka ya kunishauri yule mimi ni mke wangu. Yaani hakuna haja hiyo. Hakuna haja hiyo. Sawa bwana. Cha kufanya wewe pambana na familia yako na mimi nipambane na familia yangu. Mambo ya mke wangu wewe ya kuhusu. Nimeshasema yule bibi. Ndiyo yule bibi. Siwezi kuishi na bibi. Mambo mengine sitaki kuyazungumza bwana, watu wajue sitaki bwana, sitaki. Oya dogo. Usinichanganye.
Kweli ukishangaa Musa utaona Firauni.
Vipi bwana? Mimi sitaki bwana, sitaki kabisa. Mambo gani sitaki? Usinikalishe tena vikao vyako vya ajabu ajabu hapa. Sitaki kabisa. Sitaki.
Ndugu yangu, dishi limeyumba vibaya. Isalo? Hey. Hey, nakusikia. Ah. Si leo hii. Sasa ungempigia Roja hapo? Hapatikani? Ah, basi poa, dakika 10 mimi naingia hapo. Haina shida. Sisumbui dakika 10 kaka.
Hivyo umepigiwa simu kweli au?
Mke wangu.
Isije ikawa ndo wale wanawake zako.
Acha mambo yako basi. Hii ni swala la kazi. Sikiliza nikwambie, mimi nimepigiwa simu, nitakuwa niende sokoni. Kuna mzigo atakuwa usimamiwe jioni hii ushuke. Kwa hiyo nendeni, mkifika pale kwenye duka la nani la ile supermarket, kabla ya kufika pale kuna kimlango pale cheupe cheupe cha aluminium, ndo hapo hapo. Mkifika pale mtapatia huduma. Shem, msomee basi dada yako apate dawa zake.
Sawa, haina shida.
Sawa, mke wangu. Mimi ngoja niwahi.
Naomba usichelewe.
Nikimaliza kazi tu mke wangu.
Aya.
Nilivyokumisi chap narudi.
Usinipige mume wangu jamani.
Wewe.
Mume wangu jamani.
Hivi mwanamke unanitakia nini mimi?
Sasa mimi kosa langu ni nini lakini mume wangu? Mbona unanionea hivi jamani eh? Yaani unanionea, unanipiga, unanisema vibaya eh? Kama unipendi naomba niambie tu, kwa sababu mimi mwenyewe pia nishachoka jamani.
Aha. Aha. Sasa hivi una akili kabisa zilizokuwa sawa sawa?
Ndio.
Eh? Kwa sababu haiwezekani mambo ya ndani ukayatoa ukaenda kuyapeleka nje tena kwa rafiki yangu. Jimbeka ni rafiki yangu. Haikupaswa wewe uende kuzungumza mambo kule ya nje. Muda mwingine unasema wanaume tunagubu, tunaongea sana. Sawa, acha niongee unanikosea. Ndio, acha niongee unanikosea sana. Yaani, wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke utaondoka kwenda na kifuko cha lambo. Usinichukue chukue vipoa na mavazi yangu haya. Ukaona mimi mjinga, ukaona mimi sifai, lakini umenikosea. Ni bora ungeenda kwa wazazi ama kwa ndugu zangu wote watukalishe chini tuzungumze mambo yaishe. Vipi bwana wewe? Unaenda kwa rafiki yako kutoa siri za nje? I say stupid people. Stupid.
Usiseme hivyo, ukisema hivyo unanikashifu mume wangu, sio vizuri. Kosa langu mimi kukupenda wewe. Usiseme hivyo jamani, naomba ubadilike.
Ah. Ah. Kuna mtu anakutia kichwa wewe.
Hamna, sema vile vile unanionea sana jamani.
Ah? Mimi nakuonea?
Unanionea sana.
Mimi nakuonea?
Mimi ni kosa langu.
Sasa wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke, kwanza najuta kwa nini nimeoa mwanamke mkubwa kama wewe. Najuta kabisa. Katika maisha yangu najuta. Wanaume tunaonekana sisi tunagubu, tunazungumza sana, lakini wewe mwanamke, sijawahi kuona mwanamke mwenye mfano kama wewe. Mwanamke mshenzi, mpumbavu, usiokuwa na stara. Wewe ni msungo. Eh? Sema kama msungo tujue, haujafungwa kwenu. Yaani wewe kweli mwanamke uliofunzwa na wazazi wenu, ukae kwa ndani kabisa, unaenda kutoa siri za ndani nje, tena kwa rafiki yangu. Bora ungeenda kwa mama, kwa ndugu yangu yoyote, umwambie bwana, mume wangu kuna moja mbili tatu, watuite wao, tukae chini watusuluhishe. Lakini sio unaenda kwa rafiki yangu kutoa siri za nje. I say stupid people, nakuchukia. Nakuchukia sana.
Usinichukie mimi, usinichukie.
Wewe humu ndani usiingie, ulala hapo hapo nje. Ushinde nje, ule mchanga, ule kokoto, ufanye nini? Ndani nisikuone. Shenzi kabisa. Wewe. Unarudi, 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 unarudi. Mbwa wa kizungu wewe.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Baki huko huko.
Lakini wewe ndo mume wangu.